No, if the parents didn't write a will, you either sit down, agree how to share the land. If you go to court, land will be shared equally even with your married sisters. Jina ni Njogu, hapa ni Land Surveying Civic Education class. Sasa wafuasi wangu iko hivi, mtu akiaga dunia ambaye tunaitanga deceased, kama hajaandika will, mali yake inafaa kugawa equally amongst watoto wake wote. Na tukisema watoto wake wote inamaanisha hata kama kuna married siblings wote, whether wameoleka ama wameoa, wote wanafaa kuwa na equal share by the virtue that wao ni watoto wa mzee ama watoto wa the deceased. Pia watoto wenye wako nje ya ndoa, hiyo mambo ya nyumba ndogo, nyumba kumi, nyumba ndogo, nyumba ndogo na nyumba nyumba ndogo na nyumba kubwa, wote as long as ni watoto wa mzee wanafaa kupata an equal share. Sasa vyenye mfuasi amesema, no, if the parents do not have a will, you sit down and agree. In case ya succession, the thing that huwa ina drive na mkijadiliana na your siblings, eleza siblings wako the motive ama the goal ni kutoa hizo mali kutoka the legal possession ya the deceased mpaka sasa nyinyi the siblings. So it lazima mkubaliane. Msipokubaliana, ujue koti sometimes inachukua muda mwingi. Pia judge ni binadamu. Kuna mzee ambaye ako na shamba sita, shamba hazitoshani size, zingine zimejengwa, zingine zina zinini, zingine ni amelisha ng'ombe, so na ana watoto watano, na so ni inakuwa so difficult kusubdivide. Zingine ni plot ya 50 by 100 na iko tao CBD. Plot ya 50 by 100 haiwezi gawanishwa mara tano na iko CBD, value yake iko juu sana. Ingine shamba ni kubwa, ni kubwa, tunaongea about 13 acres, lakini iko mashinani. So all those dynamics, kabla judge aamue, those are the cases hukaanga kotini 12 to 15 years. So mkiwa na kesi ya succession, the theme ni mkubaliane amicably. Hakuna vyenye mali mnaweza gawana kama mkate. Unaona vyenye mkate huwa inagawa into equal portions. Kama hii ni mkate, naweza gaanisha five equal portions. Ujue mali ya deceased sometimes haiwezi gawa hivyo. Lazima tukubaliane, wewe ni first born, ukienda na hii, last born ataenda na hii. Huyu siblings juu alikuwa ashajenga ile pande, ebu hiyo pande achukue na mimi nichukue ingine. So lazima mkubaliane, lakini the theme ni kutoa mali from the deceased itoke from the deceased mpaka sasa that possession ichukuliwe na nyinyi the beneficiaries. So hiyo ndio ujumbe na asanti, thank you.